Moja kati ya taarifa ambayo watu wengi wanatamani pia kuweza kuisikia ni kuhusiana na taarifa ya aliyekuwa mchezaji wa klabu ya Simba, si mwingine huyu ni Luis Jose Miquissone ambaye alitimkia katika klabu ya kule Al Ahly nchini Misri. Sasa zimekuwepo taarifa nyingi sana za kumhusu mchezaji huyu kuhusiana na urejeo wake ndani ya kikosi cha Simba kuweza kuendelea kukipiga zaidi, lakini pia kuna taarifa nyingi hasa ambazo zinaendelea kwenye usajili wa klabu ya Simba, lakini pia kuelekea katika mchezo wao dhidi ya US Gendarmerie utakaopigwa siku ya Jumapili hii ya tarehe 3 mwezi wa 4 mwaka 2022. Sasa taarifa ziko nyingi sana, cha msingi karibu sana uweze kujiunga nasi kwa kuweza kusubscribe uweze kupata taarifa hizi kwa uzuri zaidi na kipi hasa ambacho kinaweza kuendelea katika michezo mbalimbali, lakini pia kumuhusu mchezaji huyu aliyekuwa mchezaji wa klabu ya Simba pia Luis Jose Miquissone kurejea kwake ndani ya kikosi cha Simba. Sasa taarifa hii ninao kwa uzuri zaidi, karibia tusogee nami niweze kukujuza hiki ambacho kinaendelea kwa Luis Jose Miquissone. Kuna taarifa za kumhusu mchezaji huyu ni kuhusiana na urejeo wake ndani ya kikosi cha Simba, hasa wengi wao wakizungumzia kuhusiana na ufinyu wa namba ambao wanaupata katika kile kikosi cha Al Ahly ya pale nchini Misri. Sasa kuna mengi zaidi ambayo yanaendelea kuzungumziwa, ikiwemo pia na masuala ya kwamba kuna uwezekano mkubwa pia mazingira nayo yanakuwa ni tatizo kwa Luis Jose Miquissone ambaye anakipiga pale katika klabu ya Al Ahly, lakini utakumbuka pia usajili wake wa Luis Jose Miquissone uligubikwa na mambo mengi. Utazingatia pia swala zima la Luis Miquissone alivyoenda katika klabu ile ya Al Ahly, ufinyu wa namba umekuwa ni tatizo kwake. Kwa hivyo kuna uwezekano mkubwa mkataba wake namna ambavyo ulikuwa unasema atakapoweza kurejea basi ama atarejeshwa kwa mkopo katika klabu ya Simba ili kuendelea kukipiga zaidi. Utakumbuka sakata pia la Clatous Chota Chama, mchezaji huyu kutoka pale nchini Zambia, naye aweza kurejea katika klabu yake ya Simba mara baada ya sababu zilizotajwa kuwa ni mazingira, kushindwa kuendelea na mazingira yale ambayo yalikuwepo katika klabu ya RS Berkane. Sasa kuna taarifa pia za Luis Jose Miquissone huenda akarejea tena katika klabu yake ya Simba kuendelea kukipiga zaidi. Karibu sana uweze kuwa mfuatiliaji wetu, jiunge kwa kusubscribe basi uweze kupata taarifa hizo za kimichezo kwa wakati.